Asante kwa watazamaji wetu, asante kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwenye ibada Bwana. Tunahitaji kukuona Baba katika neema yako na nguvu zako na kiwango cha utakatifu. Roho Mtakatifu, kaachilie mafuta tena siku ya nyingine kwa neema yako na baraka zako na kibali chako Bwana. Asante kwa sababu niweze Bwana. Rabasaka bayanda rabasia bako. Rimondorobosia bakaya ndarabasia bako. Rabasaka bayanda rabasika bayando. Rokosika baba baba basia baka. Rokosia mandara mandara bayando. Baba, tuna mengi ya kusema mbele zako. Rikasa kusema shukrani Baba, zaidi ya kusema asante Baba Mungu. Rikasa ya bakaya ndaramasia bako. Santara bandaramasia bakaya ndaramaya. Rekesa ya mandara mandere bosika. Rokosi kama yanda. There is no like you fire. Ramandara masika bayando. Wewe ni mwanzo na tena ni mwisho. Wewe ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo Bwana. Wewe ni jana na leo na hata milele Bwana. Unafanya zaidi ya jana, unafanya zaidi ya juzi, unafanya zaidi ya leo Bwana. Rabasia bakaya ndarabayando. Rimandara masia bakora mandara mandera bayando. Rokosia makayanda. Ikata ya mandara sika baba baba. Mtu mmoja hebu anene kwa lugha hapo alipo. Santara bakoya ndaramasete. Rima yandarabasaka. Rokosi kabayanda. Rindarabasika mandera basiko. Ikatakara mandera basia bakayanda. Rokosi kamandara basika. Darabasika mandera basika. Puri mandara basika. Piga Yesu makofi, haleluya. Piga Yesu makofi, haleluya. Asante sana waimbaji wetu, naomba tuzime maiki tukakae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tumshangilie Jehova kwa makofi. Mshangilie Yehova kwa makofi, haleluya. Amen. Wakati mwingine hatutamani kutoka mbele za Bwana, lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu sana kwa kila jambo na kwa kila wakati. Bwana asifiwe sana. Mkaribishe jirani yako, mwambie uko kwenye ibada. Unajua wakati mwingine hata tunapokuwa tunasafiri, kila mahali unapoenda unakutana na bango linakuambia unaingia Bagamoyo, unaingia Dar es Salaam. Hakuna bango la kuambia umefika, wanakuambia umeingia. Unaweza ukaingia na ikawa hujafika. Haleluya. Ila nataka nikutahadharishe na nikufikirishe, unahitaji kuwepo kwenye ibada. Mwambie jirani yako unahitaji kuwepo kwenye ibada, because ibada ni muhimu sana kuliko kitu chochote. Ndio maana wakati mwingine Mariamu alikuwa anahangaika hangaika, Yesu akasema Martha amechagua fungu lililo jema. Haleluya. Hebu niondolee noise hiyo. Haleluya. Piga Yesu makofi. Piga makofi. Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, mwambie jirani yako ibada ni muhimu na ibada ni uzalishaji. Mtu akikunyima ibada, wacha kunyime kitimoto, lakini asikunyime ibada yako na Mungu, because unatengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu. Unajua katika kuabudu kuna vitu vinatengenezwa ambavyo huwezi ukajua. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. God is seeking touch, kwamba anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli, na akasema kwamba wamwabuduo halisi. Kuna anayeabudu alafu kuna halisi. Kwa hiyo Mungu anatafuta muabudu ambaye ni halisi, na huyo muabudu anaweza akamtafuta mahali popote. Wewe unasali chini ya mti, kwenye turubai, kwenye gorofa kubwa, unasali kwenye handaki, unasali barabarani. Kama kuna mtu analala, mwambie pole sana. Haleluya. Mwambie jirani yako pole sana kama unalala. Haleluya. Unajua wakati mwingine mara nyingi inapofika Jumapili mimi waga na miss. Sema na miss. Nikikosa ibada mahali popote waga naona kwamba kuna kitu kimepungua. Mwambie jirani yako kuna kitu kimepungua. Na mara nyingi waga najitahidi hata naposafiri Nisisafiri Jumapili. Naomba tutulie wana wa Mungu sasa. Mtumishi wa Mungu Elisa amezungumza kitu kizuri, akasema kwenye yale mahekalu wana utaratibu. Sasa it's easy to talk but kutimiza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huwa najitahidi kila Jumapili yoyote nisikose ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wengine wanakuambia Sabato ng'ombe wako ameingia kisimani. Sasa nauliza, huyo ng'ombe anayeingia kila siku atolewe ni upi? Mwambie jirani yako huyo ng'ombe. Mwambie jirani yako huyo ng'ombe anayeingia kisimani kila siku ni upi? Bwana asifiwe sana. Piga makofi kwa Jehova Nisi, Jehova Yire. Somo letu lina kichwa kinachosema tohara ya akili. Tohara ya akili. Tohara ya akili. Na anayeshughulika na akili za watu ni Roho Mtakatifu. Ndiye anayeshughulikia akili zetu. Kati ya vitu ambavyo ni muhimu ambavyo unahitajika kujua na kuelewa, unapookoka, kitu cha kwanza ni lazima kwanza Mungu ashughulike na akili yako kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tulia hapa. Kati ya vitu ambavyo tunahitaji kuelewa kwamba ni Mungu kushughulika na akili zako. Kuna watu wengi wanafikiri kwamba ukiwa umeokoka unakuwa tahira. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiokoka we unakuwa tahira au unakuwa mwenda wazimu au unakuwa sio chochote. Ukiokoka unahitaji kuwa na akili nzuri. Haleluya. Mwambie jirani yako, ukiokoka unahitaji kuwa na nini? Na akili nzuri. Nisione mtu anaongea hapa, sitaki mawazo yanayotangatanga. Naomba tutulie. Haleluya. Ukiokoka lazima uwe na nini? Na akili nzuri. Kati ya watu wanaofanya vitu vya hovyo ni watu waliookoka. Biblia inasema wako watu wasioenda kwa utaratibu. Lakini lengo la makusudi ya Mungu alituokoa ili tuwe na akili kuliko wale wengine ambao hawajaokoka. Lakini sisi tumekuwa toleo la mwisho, waste product. Toleo la mwisho kwa kila mtu. Yaani kwenye ndoa ni toleo la mwisho. Kwenye kupika ni toleo la mwisho. Kusifu na kuabudu toleo la mwisho. Mimi naangalia waimbaji wa dunia wanaofanya vizuri. Halo, naomba tukae huko. Huyo wa mitambo kaa hapo, wa keyboard. Wasumbua makondakta jinsi ya kukaa na jinsi ya kuingia kwenye gari. Lakini waga nawaza kama watu wangekuwa wanaufahamu jinsi ambavyo ya jinsi vitu vinavyo operate tusingepata shida. Lakini watu ambao nimekwambia wanaongoza kwa kurudi nyuma kwenye mambo mengi ni watu waliookoka. Bwana asifiwe sana. Ukiokoka haina maana ya kwamba wewe unakuwa mshamba. Ukiokoka haina maana unatakiwa uwe katika old fashion. Ukiokoka unahitaji kuwa na new fashion. Haleluya. Unapookoka Biblia inasema tazama ya kale yamepita, yamekuwa mambo mapya. It means kwamba tunahitaji tuendane na ukisasa. Maandiko anasema siku za mwisho maarifa yatakuwepo. Haleluya. Ndio maana wamama mlioko hapa hamweki tena nywele zenu na kuchoma na viungo na mafuta. Mnaenda saluni mnakaa kwenye dryer. Lakini zamani ulikuwa unaona moshi unawaka kwenye kichwa kama kuna mtu amewasha kuni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu ya mambo yamekuwa ya kisasa zaidi. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema Yesu alitembea na miguu naye tembea na miguu. Kaambia Yesu alitembea na miguu kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna VX, hakuna V8, hakuna Range Rover. Ndio maana alitembea na miguu. Na hata kama Yesu angehubiri leo, gari yake kubwa angetembea nayo, angetembea na Bombardier. Yaani kama Yesu angeanza kuhubiri sasa hivi, usafiri wake usingekuwa punda, ingekuwa ni ndege. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunaishi katika zama ambazo walokole wengi hawabadiliki, wana fikra. Ndio maana somo letu tunasema tohara ya akili. Kwa hiyo tunataka Roho Mtakatifu akashughulikia akili zetu zikatairiwe sawa sawa. Maana kuna magovi ya akili. Leo sidili na roho na adili na nafsi. Haleluya. Yaani sitaki kugusa mambo ya roho roho kwa sababu wamekuwa kiroho mpaka wamekuwa wahovyo. Bwana asifiwe sana. Watu wameokoka hata kuwasha redio hawawezi. Haleluya. Kuwasha simu Niliona mtu mmoja simu imeisha chaji anapeleka kwa fundi. Haleluya. Simu imeisha chaji anapeleka kwa fundi. Kwa sababu gani? Akili hakuna, ufahamu hakuna. Na wanasema Waswahili wajinga ndio wanaoliwa. Naweza ukaokoka gari ni mpuuzi tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini mchana wa leo nataka akili zako zikawe na akili. Ndio maana ninapokuwa nafundisha nahitaji akili zilizotulia. Bwana asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, ukitoka katika ibada ya leo akili yako itakaa sawa sawa. Nadhani Jumapili ijayo itakapokuja hatuhitaji kuona watu wamevaa hovyo ovyo hapo hata wajua wanaabudu nini. Kwa sababu unakuta mwingine style zinabadilika kama kipindi tunalala ghetto, mzungu wanne kwenye karata. Mwingine kichwa kageuza kule, mwingine kiwiliwili kule, mwingine tumbo huku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unapookoka lazima akili yako iwe nzuri. Sasa ni hivi, watu wengi wanapenda kusema kwamba ni imani, ni imani. Lakini kumbuka kwamba imani inaambatana na akili zako. Kile kitabu Biblia inazungumza kwa habari ya Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10:17 Biblia inasemaje? Imani inakuja kwa nini? Kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno. Sasa kusikia kunakaa wapi? Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako kusikia kunakaa wapi? Mwambie jirani yako kusikia kunakuja wapi? Mimi napenda sana kusikia. Napenda sana kusikia kuliko kuongea. Ili uwe msemaji mzuri lazima usikie vizuri. Huwezi ukasema mambo ya Mungu kama umsikii Mungu. We'll never talk about God without hearing. Yaani huwezi ukazungumza mambo ya Mungu kama Mungu mwenyewe hamsikilizi. Na nizungumze kwa mfano tu, hakuna mwanamke anaweza kazungumza kitu kwa mwanaume wake kama hamsikilizi mumewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiona Biblia inasema enyi wanawake watiini waume zenu, maana alijua kwamba ni ngumu kutii, lakini inabidi tuwekewe sheria ya kutii. Haleluya. Na sisi wanaume tukaambiwa kwamba enyi wanaume mwapende wake zenu, maanake sisi wanaume tumeumbwa bila, hatujui namna ya kupenda, tunafundishwa na Kristo kupenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba imani inakuja kwa nini? Kwa kusikia. Ukienda katika mikoa mbalimbali, mikoa ambayo inaamini ushirikina ni mikoa ya nyuma sana. Mpaka leo wachawi hawana mbinu mpya, bado wanaruka na nyungo wakati tunaruka na ndege. Wamefeli kila kitu. Haleluya. Ndio maana nasema huu uchawi ambao ni wa kawaida, ambao ni wa kila siku, achana nao. Kwa sababu toka nazaliwa naruka ungo. Toka nazaliwa wanapiga usinga. Toka nazaliwa hawajui kuingiza makalio mbele, wanaweka nyuma. Maana wamefeli. Sasa watu waliofeli hawezi wakachanganya watu ambao tuna akili nzuri. Haleluya, haleluya. Weka mkono wako kichwani, mwambie na akili sawa sawa mimi. Siwezi kulogeka. Hey, mimi siwezi kulogeka kwa sababu na akili nzuri. Asiyekuwa na akili nzuri analogeka. Ndio maana kuna sehemu moja, kijiji kimoja, mtoto kapata homa, mwanamke akajua kwamba amelogwa. Badala ya kumpeleka hospitali akapime homa, akampeleka kwa mganga. Kilivyoenda kwa mganga akafa. Wakasema mtoto ameliwa nyama na fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hata wanaoamini katika ushirikina hawakupata mtu sahihi wa kuwafundisha ya kwamba mnahitaji pia muwe na imani ya kishirikina, lakini mtumiage na akili basi. Ndio maana unaweza kuona kwamba mganga wa kienyeji ambaye anaamini ushirikina lakini hana bukta hata chupi ya kuvaa, ndio utajua kabisa. Lakini ambao wenye akili timamu wanaendaga kwa Yesu, hawaendagi kwa waganga. Ndio maana unaweza kuona mtu amesoma lakini akili hana. Kuna kusoma na kuwa na akili. Sasa leo naenda kufundisha habari ya akili nzuri. Haleluya. Tohara ya akili, pigie Yesu makofi. Ili akili zetu ziwe sawa sawa, tusiamini amini vitu vya kijinga na hovyo hovyo. Ile tu kuwa na imani. What the meaning of faith? Imani ni nini? Imani ni taarifa. Imani ni taarifa. Unaweza ukawa na taarifa sahihi na taarifa mbaya. Kwa Ndio maana nakwambia imani inakuja kwa kusikia, lakini kwa kusikia naongezea kwamba kwa kusikia neno la Kristo. Why? Kwa sababu neno la Kristo liko exactly, liko sawa sawa, ndio imani tunahitaji kuyafuata. Lakini hata mpaka leo hii tunaona watu wanageuzwa mandazi, wanageuzwa kuwa keki, wanageuzwa kuwa chapati, wanageuzwa kuwa chakula, kwa sababu hapa hakuna chochote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusihangaike, tutulie hapo jamani. Tutulie Mama Eliza, tuliza akili. Tuliza akili. Hiyo Biblia utaenda kuisoma nyumbani. Haleluya. Ng'ombe anenepage siku ya mnada, utasoma taratibu. Ukiona mtu ananenepesha ng'ombe siku ya mnada ili amchinje, huyo hajui, ananenepa taratibu. Kwa hiyo usishangae kama kuna mtu anafungua Biblia kinyume, manake ametoka upande ule ambao alikuwa anafungua, anaanzia nyuma ndo anaenda mbele. Hatushangae, ni uzoefu, experience. Sasa Mungu huwaga hamtumii mtu ambaye hana uzoefu. Ndio maana unakuta Mungu anachukua muda mrefu kuwaamini watu kwa sababu ya ufahamu mdogo. Haleluya. Sasa katika ibada ya leo, Roho Mtakatifu anahitaji kutupatia akili. Tena sio akili nzuri, akili safi, piwa. Bwana asifiwe sana. Ambayo ulimwenguni hawezi ukakupa hii akili, ila Roho Mtakatifu atakupa hii akili. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Naomba tuungane nami katika kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 na 20. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari ni ule wa 24 mpaka wa 28. Biblia inasema Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 na 28. Kichwa cha somo ni tohara ya akili. Anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuata uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala Muumba anayehimidiwa milele. Narudia tena, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Anasema tamaa za mioyo yao. Kumbe kuna tamaa za mioyo na kuna tamaa za roho na kuna tamaa za mwili. Hapa anazungumza tamaa za mioyo. Tamaa za mioyo. Anasema aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Manake sisi kuna vitu tunavitamani. Kuna vitu tunavitamani. Lakini kwa sababu hatuna maarifa navyo, tunaingia kwa pupa alafu tunaangukia pua. Maanake kuna watu wanataka kuolewa huko hawana maarifa ya kuwa na mke. Kuna watu wanataka kufanya kuwa watu bora wakati hawasomi vitu bora na waishi katika bora. Maandiko anasema Mungu akawaacha. Haleluya. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuata uchafu hata wakavunjia na heshima miili yao. Mstari wa 25. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, manake walibadilisha. Sasa kazi ya shetani ni kubadilisha. Mama jirani yako, kazi ya shetani ni kufanyeje? Ni kubadilisha. Nyeusi na kuwa nyeupe. Kazi yake ni kubadilisha. Alipoingia kwenye bustani ya Eden, kwanza alitaka kujua Eva anajua nini kuhusu Mungu. Alitaka kujua Eva anajua nini kuhusu mume wake na bustani ya Eden. Cha kwanza akamchokoza, akatupa kete. Kete ya kwanza alitupa. Akamwambia unajua Mungu amesema 1 2 3. Sasa Eva kuangalia kwamba Mungu amesema unani. Akasema siku mtakapokula haya matunda mtafanana naye. Nikuulize, hapo mwanzo alikuwa amefanana na nani? Akili tu ya kawaida. Kwa ulimwengu huu dhambi imeingia duniani kwa sababu ya fikra, kwa sababu ya akili, kwa sababu ya mawazo, ndio ikatengeneza dhambi ya mimi na wewe kutokukaa hapa duniani milele. Mungu aliumba dunia tukae milele, lakini kwa sababu kuna wenzetu walichezewa akili, ndio maana wamekuwa hapa. Na katika ibada ya leo nataka shetani asikuchezee akili. Wewe na akili sawa sawa. Pigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Ndio maana shetani, Biblia inasema kwenye ile Luka sura ya 4, Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kujaribiwa na shetani siku 40. Shetani hakumjaribu Yesu kwa sababu alikuwa anajua kuomba, alimjaribu kwa sababu alikuwa anajua nini kuhusu yeye. Haleluya. Kitakachokufanya ushindwe jaribu ni kwa sababu haujijui wewe ni nani na wewe ni mtu gani. Kwa shetani akawatoa nje ya bustani kwa sababu waliangalia makonyezi. Shetani akamwambia njoo huku, njoo huku. Lakini anawaambiaje waje huku? Kuna namna ya kuambia watoke. Angewaambia Eva, Adamu na Eva, mimi Bwana nataka kukaa kwenye bustani ya Eden, tokeni, wasingetoka. Lakini alitengeneza namna. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kile kitabu cha Efeso anasema tusiache kuzitambua hila za shetani. Hila za shetani maana yake shetani anapambana na fikra kuliko vitu vyote. Vita tulivyo navyo katika ulimwengu wa roho sio vita tu vya kiroho, na vita vya nafsi na vita vya fikra. Shetani anachotafuta kuhusu wewe, unajua nini kuhusu wewe? Basi kwa ndio maana alivyomfuata Yesu, cha kwanza akamwambia geuza jiwe liwe mkate, na anajua kabisa jiwe, hakuna utaratibu wa kugeuza jiwe mkate. Sasa Yesu hakuwa na pupa, akamwambia tulia, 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 tuliza, tuliza morali, tuliza mapepe. Yesu angekuwa hajatulia, haya mawe Yesu kila siku tungekuwa tunakula mkate, hatuna haja kwenda kwa Baresi. Yesu akamwambia sikiliza we kichaa. Haleluya. Akamwambia we kichaa, sikiliza. Jiwe liendelee kuwa jiwe na mkate utokane na ngano. Kwa sababu Yesu hawezi kufanya kitu chochote kwa mwanadamu kama hakuna chanzo ama mbegu ya kukifanya hicho kitu. Kwa sababu unajiuliza kwamba Yesu aliyeambiwa ageuze jiwe kuwa mkate ndio huyo huyo aliyelisha watu 5,000 kwa mkate na samaki. Sasa tujiulize, wakati analita watu 5,000 aligeuza mawe kuwa mkate, alichukua mbegu ya mkate na mbegu ya samaki. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu chochote unaweza ukatengeneza katika dunia hii imani ambayo ni potofu ya kuamini kwamba mambo yatatokea bila kuwa na mchakato au chochote. Never. You are fail, my friend. Haitakaa iwe na haitakaa kuja. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu mwenyewe aliwauliza, wapeni nyinyi chakula, akasema hatuna chakula ila kuna hii mikate na samaki. Akainua mikate, akainua samaki, akaibariki. Mungu aweza akatumia kama una kitu cha kutumia. Anaanza na kile ulicho nacho. Ndio maana swala la Daudi kumuua Goliati halikuwa la pupa, kwa sababu Mungu alikwisha kupata mbegu ya kuua. Huwezi ukaua mtu kama hujawahi kuua kuku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukaua mtu, sikiliza, kuua mtu anayesema nitakuua, hayo ni maneno. Mwambie niue, utaona. Kuua mtu sio mchezo hata. Kumwaga damu ya mtu inabidi uwe vizuri. Haleluya. Sasa kama tunajijengea ujasiri, kuna mtu ukichinja kuku hapa sasa hivi anatapatapa. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio mtu utamwambia kaue watu. Hawezi. Kwa sababu kila kitu kinaenda imani kwa imani, utukufu kwa utukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa tusije kudanganyika ya kwamba tunaweza tukabarikiwa kwa ngekewa au kwa matamko na matamshi. Tusione namna hiyo, tunapotea. Yaani tusije tukafikiri tutabarikiwa kwa sababu tunaomba tu. Tutabarikiwa pia kwa sababu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Sio kazi za maneno za siasa ambao watu wanasema kilimo ni siasa. Ndio maana nchi yetu kilimo ni yake ni siasa. Kilimo kiko kwenye makaratasi. Tunataka exactly na reality. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Kwa ndio maana watu wanaaminishwa kule kuanzia asubuhi, nyanyua simu yako itaingia hela. Kama ingekuwa hivyo, hawa matajiri wanaenda mjini wangewasha masimu waeke na madishi makubwa na mantena na minara wapokee mamilioni. Upumbavu na ujinga. Mtu anasema nyanyua simu yako ukapokee hela, ni mambo ya kipumbavu. You are foolish man. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hela inawezaje kuingia kwenye simu bila mchakato, bila biashara, bila kazi, bila chochote? Eti kibingu ni sawa sawa. Eti ninanua simu yako kuna hela itaingia. Anayekuingizia hela wala sio Yesu, ni shetani. Kwa hiyo shetani ni bingwa kuvunja utaratibu. Haleluya. Ukiona milioni imeingia ni shetani na kuvuta ili akubakize kwenye hiyo imani. Lakini mtu mwenye akili sawa sawa, ni ngumu sana simu ya mtu kuingia hela ambayo hajaifanyia kazi. Sio kweli. Bwana asifiwe sana. Yaani kama Mungu Aliumba dunia hii kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita kwa principle, alafu aende tofauti na vile alivyoumba. Huyo Mungu ni wa namna gani? Akasema mkalime, mkatunze bustani na mkafanye kila kitu. Tukailime bustani. Kwa nini akusema mkanyanyue simu zenu na matumbo yenu na sijui na kitu gani mtapokea? Ni upumbavu na uhuni. Haleluya. Mwambie jirani yako kuna uhuni. Haleluya. Haleluya. Kwa ndugu zangu, kwenye kile kitabu cha Hosea sura ya 4:16, maandiko yanasema, Hosea sura ya 4:16, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaoanza kuangamia ni watu, hebu nisome. Haleluya. Wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wana maombi, wana mafungo, wana mafuta, wana machupa, wana takataka zote, lakini kinachowaangamiza ni maarifa, kwa sababu Mungu anapenda maarifa kuliko vitu. Ndio maana kama Mungu anasema ni kwa sababu wameyakataa, sio kwamba maarifa. Yaani sasa hivi tukiwaambia watu jamani, njoni tujifunze neno la Mungu, watu wataki. Njoni kuombewa, pa pa pa, nikisikiliza. Kama ufahamu wa mtu haujabadilika, naomba tutazamane sawa sawa. Naomba mtu asilale kule nyuma. Naomba mtu asilale. Kama ufahamu wa mtu haujabadilika, hata akagaragara hapo chini na upako, kwa sababu kuna matokoto yamekuwepo kanisani, watu wanatokota na kama mavungu toto toto toto, lakini nothing, hamna chochote, yani hamna result yoyote. Yani hawezi tukasifu Mungu tukapokea wingu na maupako alafu hamna chochote. Kuna mahali tumefeli. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata watu waliomkamata Yesu, yule aliyekwenda kukata yule mtumishi sikio, aliyekwenda kukata yule mtumishi sikio, ni kwa sababu Yesu mwenyewe ilikuwa kumsogelea unakula mieleka. Naomba uende naye kule. Haleluya. Tuangaliane hivi sasa. Sasa shetani anakuyumbishaga hapo. Ingekuwa ni mambo ya kitchen party hapo usingetoa macho yako. Bwana asifiwe sana. Vijana tupo hatupo? Wangapi waliwahi kuwasha simu anaongea huko anaangalia mechi ya Simba na Yanga? Hakunaga hata mtu mmoja, kwa sababu anasema tutakosa, tutashindwa kuangalia vizuri, alafu utakosa cha kuhadisia. Huku kanisani watu wanaingia kanisani wanaacha simu, lakini kwenye mpira nimeingia, hakuna anayepokeaga simu kwenye mpira kabisa kabisa, sikufichi. Kwa sababu gani? Wanahitaji kuconcentrate kwamba nisije nikapoteza focus. Haleluya. Pastor upo? Yaani usije ukapoteza focus ya mpira. Yaani watu wanaangalia hivi, alafu anakuta TV moja tu, TV moja, lakini wanaangalia watu 1000. Leo hii tukawekea mahubiri, anasema anaweka mahubiri anaenda Ulaya. Upumbavu bwana, tunamwangalia Messi huko Ulaya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mbona tunaangalia kina Cristiano Ronaldo Ulaya? Mbona tulalamiki? Ho, wanatuwekea TV hapo. Sikiliza, kama unaangalia mechi ya mpira, mpira unachelewa Manchester United, unachezwa nchi nyingine na unaangalia Tanzania. Hata mimi niangalie kwenye TV hata kama siko kwenye ibada. Uwe na akili nzuri hiyo. Haleluya. Nimekuta Wakristo wakilalamika, kuna watumishi hawahubiri wao, wanatuwekea mahubiri, tunaangalia kwenye TV. Haya, Messi unamwangalia live wewe? Unamkwa wewe una uwezo wa kwenda kumuona Messi live? Una uwezo wa kuingia kwenye uwanja ukaangalia mechi za kimataifa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wakilalamika, oh, wametuwekea TV badala ya kumwangalia mtu live. Huyu mtu live ukikaa naye hata unamsikiliza. Mungu anachoangalia sio mtu. Mimi naweza nisiwepo, lakini neno langu liishi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Yesu hayuko duniani, lakini Jesus is the word. Ndio neno la Mungu, ndio mkate wa uzima. Neno lake linaishi. Sihitaji kwenda kuchukua limbao la msalaba na kutundika huyu ndio Yesu. Hamna. Yesu ni neno na ni mkate. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Kwa kanisa tunahitaji kuondokana na upuzi na ujinga. Tunasema eti wahubiri wanatuwekea TV halafu wao hawapo.
Wanatufanya sisi zezeta. Haya, mbona kwenye mpira umekuwa zezeta? Okay, tunamwangalia Rambo. Rambo ashaye kufika Tanzania. Haleluya. Tunamwangalia Schwarzenegger kila siku, unakuta unarudia movie hiyo hiyo, movie hiyo hiyo. Na siku hizi bwana, nimeshangaa kila hivi visimu vya matochi vina roho. Ikifika saa 12 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, taarifa taarifa, watu wanasikiliza tiriririririri, wanasikiliza taarifa za EFM, wanasikiliza mkasa. Na ule dada anahadisia vizuri jamani, unakuta mtu mzima kabisa amekaa. Nikakuta mtu mmoja kabisa akaacha kuomba kabisa, anasikiliza taarifa, taarifa ya mtu aliyebakwa, taarifa ya mtu aliyepewa mimba. Bwana asifiwe sana. Mnacheka, msikilize mahali hapa, hamsikilizi mahali hapa. Ile taarifa inaanzia Jumatatu, sio kwamba naongea kitu ambacho nikijui. Inaanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unakuta kila mtu ana kisimu chake kisanswadu na kitochi, yuko anapika makande, kuna mwingine mpaka akaunguza mboga. Taarifa imenoga. Sikiliza, wacha unguze mboga, taarifa ya Yesu ikanoge. Haleluya, haleluya. Wataachwa kutupa wakupige, lakini taarifa ya Yesu ikufanye uonekane ni wa tofauti. Haleluya. Sasa imani inakuja kwa kusikia. Angalia ule muda unaosikiliza ile taarifa kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne. Ungesikiliza mafundisho yangu kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne, ungekuwa hivyo ulivyo. Ungekuta mbali. Lakini kwa sababu tukija kanisani tunafunika ya kanisani. Tunafikiri Mungu anakaa kwenye kitabu, halafu tunaenda na makili. Mungu anataka kichwa chako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kichwa chako kuliko kitu chochote. Ndio maana nasema tumtumikie Mungu kwa akili zetu, maana kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako. Maana yake nguvu, maana yake nafanya kazi, ninaleta sadaka, ni kumpenda Mungu huko. Ninasikiliza habari za uzima, ninasikiliza neno, ndio akili hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna watu wanafikiri shetani Mungu hahitaji kichwa, alikiweka cha nini? Sasa angekata ubaki na kiwiliwili hicho. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu hawafai kuwa na vichwa, wanahitaji kukata hivyo vichwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Pigie Jehova makofi. Na nakwambia ndugu yangu, kama ingekuwa tunabadilishana vichwa, kuna vichwa vya watu vingeachwa vingi. Kwa sababu watu ni wasaulifu, ungekuta kichwa chako umebeba cha mtu mwingine. Watanzania wako makini. Unaweza ukakata kichwa cha Kibingo hapo unashangaa anachukua cha Shirima. Kwa sababu watu wako haraka haraka, mtu anapata masoksi hata tia kwake. Muda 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 muda. Hatuko makini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi. Kwa hiyo alikuwa anasema ya kwamba mstari wa 26 Warumi 1:26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Haleluya. Yaani maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona mtu, ndio maana nakwambia malezi kwa wazazi ni muhimu sana. Mtoto anaanza kutengenezwa nafsi yake akiwa toka mdogo. Wewe mama unalea mtoto wa kiume, unamlea kama mtoto wa kiume. Haleluya. Mtoto anaamka na yuko wa kiume huyo, yuko naye anapaka lipstick na anapaka poda. Unasema jembe langu, sio jembe, atakuja kuwa mtu wa mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Yaani kati ya vitu tunahitaji kuelewa sisi wazazi ambao Mungu ametupa dhamana ya kuwa na watoto, malezi na makuzi kwa watoto. Umleavyo mtoto wako ndivyo anavyokuwa. Yaani usihangaike kupambana naye sasa hivi. Sikiliza. Mzazi ana nafasi yake kubwa ya kufanya kwa mtoto, lakini mtoto ana sehemu yake. Lakini asilimia kubwa kama mzazi wewe umewekeza kwa mtoto wako, hawezi akakugeuka. Why? Mungu aliwekeza kwa Yesu, Yesu hakumgeuka wala kumwangusha. Haleluya. Kama Mungu Baba alimpenda Yesu Hivi unaweza ukamtoa mtu anayekuja hivi? Yesu kama angeletwa duniani, ampite na Maria Magdalena, apite na awapige mamimba wote wale, Mungu siangaibika mpaka sasa hivi jamani? Tungekuwa tuna wokovu huu, lakini Mungu aliangalia understanding, uelewa. Ndio maana akamtuma mtu ambaye sio longolongo. Kwa hiyo tunaye mtu ambaye ni sio longolongo, ila shetani ndio bingwa wa longolongo zote duniani, bingwa la kubadilisha vitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaanza kutengenezwa toka akiwa mdogo. Hofu, ujasiri, mtu anaanza kuwa nao mapema, sio kuja kuombewa kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi tuliokaa Dar es Salaam, unajua ni wajasiri kuvuka barabara. Sasa tumezoea tunagongwa haraka, kwa sababu tumefika mahali tumezoea sisi ni wa mjini, hatuna haja ya kuangalia kushoto wala kulia. Tuko Dar es Salaam miaka 20 napita tu. Sasa magari hayana uzoefu, yatakuua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kila kitu tuwe makini. Lakini mtu wa mkoani anaweza akawa ni muoga, lakini akawa yuko makini. Niliwahi kuona Mmasai mmoja kuvuka barabara, anahesabu 1, 2, 3 ndio anavuka. Bwana asifiwe sana. Anahesabu ndio anavuka. Kwa hiyo hajali gari litakuja liji, yanachoangalia amehesabu. Kwa sababu kawaida yao wanahesabu afu ndio anavuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Kwa ndio maana nakwambia nafsi zetu sisi wa Afrika na wa Tanzania tumefinyangwa hivi, tumefikirishwa hivi mpaka tukawa hivi leo tulivyo. Ndio maana nilikuwa naona kituko sana. Barabara ishakuwa na population ya watu wengi. Walipokuwa wanatengeneza hawakuwa na idea kwamba kuna watu watakuja kuwa wengi. Sasa hivi nimeona magari yanawekwa huku, barabara inatoka. Nikasema huu ni kukosa ufahamu. Haleluya. Sema ni kukosa ufahamu. Lakini wenzetu wenye maono wanajenga barabara mpana hata kama watu ni watano. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nakwambia mtu mwenye akili, sema mtu mwenye akili anajenga nyumba kubwa, mwenye maono makubwa anajenga nyumba kubwa hata kama ana mtoto mmoja. Lakini kuna mtu akiwa na mtoto mmoja, mwenzangu tupange chumba kimoja, tutafia huko tutazikana. Tunaye mtoto mmoja, tukitaka kulala tutamlaza chini ya mvungu, tutaendelea na mambo yetu. Mambo ya kipuzi. Haleluya. Sasa kama Mungu angeangalia tu hivi hivi, unajua Mungu aliumba dunia kubwa lakini akaweka watu wawili. Ungepiga hesabu za haraka haraka za ubahiri, usingemleta mwanadamu. Ungesema mwanadamu huyu anatakiwa akae kwenye ua tu basi. Lakini Mungu akatengeneza bustani kubwa, akaweka wanyama afu watu wawili. Because God, Mungu ana vision kubwa na pana. Na ndio maana nakwambia tunahitaji kuwaza kama Mungu anavyowaza, kuona kama Mungu anavyoona, kutembea kama Mungu anavyotembea. Sasa Mungu atembei na mtu kama akili yake sio nzuri. Bwana asifiwe sana. Ukiona Mungu amekupa dhamana ya kuchunga watu, ujue amekuamini. Ndio maana wahuni hawachungagi watu. Wahuni wanawala watu badala ya kuwachunga. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi sio wahuni, sisi tumeokoka tena vizuri. Pigie Yesu makofi. Unajua kuna kuokoka halafu kuna kuokoka vizuri. Watu hawaokokagi vizuri, wanaokoka rasharasha. Okoka mpaka shetani ukosee mpaka. Mimi kuna mtu mmoja niliona dada mmoja ameokoka mpaka akupitiliza, kwa hiyo ajali hata kuongoza sala ya toba, hata kama ni mtumishi, sema Bwana Yesu. Na mimi nikasema jamani, natii tu, sema Bwana Yesu, hata kama nimeokoka. Anakusimamisha maana ameokoka vizuri. Lakini unauliza mtu eti wewe umeokoka haujaokoka? Njoo, hamna, ongoza wote, na waliookoka wajiokoleshe huko. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 27, mstari wa 28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zilizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Sasa akili inakaa wapi? Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 3. Wathesalonike wa kwanza. Okay, sorry. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Sasa kama hilo jina la Wathesalonike ni refu, anza kuandika namba kwanza.
Alafu ndio uje uandike baadaye. Maana unaweza kaandika Tesalonika afu kasahau namba. Bwana asifiwe sana. Mimi nakufundisha tu kwa sababu sisi wengine ni walimu. Ukitaka urahisi wa kuandika kitu, anza kuandika namba afu ndio unakuja kuandika jina baadaye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza, nimesema Wathesalonike wa kama nini kepo? Kapelo, eh? Wa kwanza, eh? Sura ngapi? Sura ya ngapi? Sio kaniambia sura maina. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 23 binasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Sema awatakase kabisa. Mwambie kabisa kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anataka kuja akute akili zetu ziko zimetakaswa. Anataka kuja akute roho zetu zimetakaswa. Anataka kuja akute miili yetu imetakaswa. Bwana, hao kuna watu wameoga kwa damu ya Yesu hapa. Sikiliza. Tusijifanye kama hatuna akili. Tunazo akili. Ndio maana mtu mmoja akasema mimi nimeokoka situmii dawa. Haya, dawa ya meno sio dawa. Haleluya. Dawa ya meno sio dawa jamani. Hata imani, sema kwa imani ninataka mdomo usinuke, utanuka. Bwana asifiwe sana. Dawa ya meno ni dawa, sio dawa. Mbona unatumia dawa? Sasa mimi toka nizaliwe sijawahi kutumia dawa. Wewe muongo wewe. Dawa ya meno nao ni dawa tu. Haleluya. Ila tu anasema ni dawa ya mswaki, mswaki unauma wapi? Bwana asifiwe sana. Dawa ya mbu, mbu anauma wapi? Ile ni sumu ya mbu. Haleluya. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Tunapozungumzia usafi tunahitaji kila position aliyoumba mwanadamu. Ndani ya mwanadamu kuna mambo matatu. Sema Mungu ni utatu. Mungu ni nini? Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho. Yaani kitu cha kwanza kabla mwana hajaja, Baba alikuja yeye wa kwanza. Ndio alisimama kwenye Agano la Kale, akasimama na kina Musa. Baadaye Baba akampisha Mwana. Baada ya Mwana anayefuata nini? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu ana utatu na mwanadamu ana utatu. Utatu wa mwanadamu uko hivi: mwanadamu ana akili, ana roho na ana mwili. Yaani lazima ujijue. Yaani wewe kama wewe mwenyewe, kwa sababu kuna watu wengine wanajiuliza hivi wewe ni wa kiume au ni wa kike? Hajijui, anajisearch. Chunga sana, angalia kama ana akili nzuri. Ukiona mtu anamwambia hivi wewe ni wa kiume, hivi ni kweli? Sio wa kiume, anaanza kujitafuta wewe ni kiume au sio wa kike mfukoni. Kuna shida. Haleluya. Ndio maana unaita watu wanaume mpo. Unashangaa mtu anajifikiria kwanza, hivi kweli mimi ni wanaume? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Halo, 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 halo. Wewe unaitwa wa kiume unaanza kujifikiria, unajifikiria nini? Ndio maana sasa hivi nasema jamani, mtu akisema ameoa muulize umeoa nani? Kwa sababu siku hizi watu wanaoana jinsia moja kama nilivyosoma. Mimi ni mume wa mke mmoja. Hata kuulize mke wako wa jinsia gani? Jinsia ya kike au ya kiume? Haleluya. So kuna siku hizi watu wanawake zao pia nao ni wanaume wenzao wananyoa ndevu. Na siku hizi wanawake pia nao wanaoana wasagaji. Ndio maana mtu akisema mwanamke yeyote anayesema nimeolewa, waga namuuliza umeolewa na nani? Na mwanaume au na mwanamke mwenzako? Lazima. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu ambao ushaharibika. Ndio maana Mungu anasema aliwaacha wazifuate akili zao zisizofaa. Wanawake wakabadilisha matumizi yao wenyewe, wanaume wakabadilisha matumizi yao wenyewe. Maanake ni akili mbovu. Ni akili Sasa swala la ushoga sio kwamba ni roho tu, lakini ni nafsi ya mtu ilivyojengwa. Bwana asifiwe sana. Sema ni nafsi ya mtu ilivyo jinsi nafsi yako unavyoijenga. Kwa mfano sisi kama Afrika, watu weusi na Watanzania, tumejengwa katika msingi wa kuomba, sio kutoa. Na ndio maana kimetugharimu kila mahali tunapokwenda tunatarajia baba, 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 tusaidie, tusaidie. Yaani sisi tunaomba msaada wakati nchi ya kwetu. Hebu tukalime mazao, haleluya. Hebu tukafuge, Bwana asifiwe sana. Hebu tukafanye biashara, hebu tukafanye kazi, haleluya. Lakini kwa sababu tumejengewa fikra za kuto kujitegemea, tumejengewa fikra za kutegemea. Sikiliza. Hivi mnaamini kwamba Mungu anaga upendeleo eh?
Wangapi? Hebu nyanyua mkono wako kama unaamini Mungu hana upendeleo. Iko hivi. Yaani Mungu ninaamini kabisa 100% hana upendeleo, ila tu kama wakati wako bado haujafika kufanikiwa au kuwa kwenye position unayotakiwa uwe, lakini Mungu anaga upendeleo. Sasa hakuna mtu ambaye ni special kwamba yeye amejaliwa kufanikiwa. Sio kweli, sio kweli. Kuna mahali kuna shida. Yaani haiwezekani tukasema tunategemea mtu mmoja akifa. What can do? Kwa sababu maisha yana leo na kesho. Bwana asifiwe sana. Sisi wakati Mwalimu Nyerere alipoingia nchini alifundisha kitu kinachoitwa ujamaa na kujitegemea. Jinsi watu watakavyojiorganize na kujitegemea wenyewe. Manake kuondoa fikra za kusubiri serikali. Kwa hiyo wakajitengenezea fikra za kujitegemea. Baadaye mambo yakabadilika, tukaanza kutegemea kule. Nikuulize leo hii, hapo unataka kufanya kila kitu, unataka nani aje akufanyie? Kwa hiyo kuna ulemavu, tumelemazwa. Na ndio maana nasema kati ya hasara tulionao, angalia watoto tunaowalea. Litoto likubwa linavushwa barabara, limenenepa kama kuku wa kisasa, linanunuliwa na ice cream, litoto la kiume. Siku ya siku atakuja na ua jekundu la Valentine Day, atapendwa kwa sababu amezoea rais. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima tujenge mazingira ya kujenga watu fikra. Tunapowajengea watoto fikra za urahisi, iko siku atarudi na shela nyumbani na maua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hapo amina hamnaga eh? Hapo amina hamna. Sikiliza, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ulivovaa ndivyo ulivyo, ulivonyoa ndivyo ulivyo. Mimi nilivonyoa panki, kichwa changu napenda panki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe uliyefunga kitambaa huko kama ulivyofunga kitambaa, hata kama nikisema toka pepo, hakuna pepo. Ni namna ulivyopanga ndivyo ulivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Habarikiwe mtumishi wa Mungu Modesta, mpigeni makofi leo. Leo amekuja na heels, nikaona I see the angel for today for this grace of God. Yuko na heels maana yake nini? Hiyo ndio viatu vya mbinguni mbinguni, vitu vya kuwa warefu warefu. Haleluya. Haleluya. So kila siku kuja na malapa tu marefu marefu. Haleluya. Lakini leo nimeona kwambia I see the prophet of God. I see the prophetess. Nimeona nabii wa Bwana. Kwa sababu gani? Ana high risk. Wewe ukawa nabii alafu unavaa viatu vifupi. Haleluya. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu, mchapie makofi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata watumishi tulionao, mwinjilisti.